Kwanza kabisa naweza nikasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa tuko salama, na sisi kama wachezaji kikubwa tunachomshukuru Mwenyezi Mungu hadi sasa tumejiandaa vizuri na tuko vizuri. Tunaamini huu mchezo sio mchezo rahisi, ni mchezo mgumu kwa sababu kila mmoja anatamani kuona nini kinachotaka kutokea, lakini sisi kama wachezaji tumejipanga na tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huu kuhakikisha tunafanya vizuri.
Mimi nataka nianze na wewe kwanza. Leo hatujakuona kwenye pitch, pengine kama utapata nafasi siku ya kesho, tutarajie kitu kutoka kwako.
Mimi binafsi kwanza naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilikuwa katika kipindi kigumu kidogo cha injury. Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri, ila isipokuwa mechi kama hizi mwalimu naye anakuwa na maandalizi yake na anakuwa anajua nani amtumie kwa kipindi hiki na nani ambaye bado. Kwa hiyo mimi kama mchezaji kikubwa nikipata nafasi nitafanya kazi yangu kwa wakati wangu. Naamini wenzangu wako vizuri na naamini wanaweza kufanya vizuri.
Sasa kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans, mara nyingi mkikutana na Young Africans mnapata ugumu kuwadhibiti. Pengine kama mchezaji mwenye uzoefu, umekuwa kwenye ligi muda mrefu, unafikiri kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans mmejipanga kwa kiasi gani, tahadhari kiasi gani, lakini mnatumia uzoefu wenu nyinyi kama wachezaji na mliokuwepo nao ambao pia wamewahi kuchezea timu kubwa kubwa mfululizo hapo Yanga, mnaingia na mbinu gani kuhakikisha mnapata matokeo?
Cha kwanza naweza nikasema kwanza tumepata mwalimu mpya. Sasa ni jukumu letu sisi wachezaji kumpa ushirikiano na mipango ambayo ameipanga yeye kuelekea katika hii mechi, kuhakikisha kila mmoja anatimiza wajibu wake ambao amepewa maelekezo yake kwa nafasi yake. Naamini kila mmoja akifanya kazi yake kwa wakati wake, basi inshallah Mwenyezi Mungu atajalia, inawezekana.
Malizia na mashabiki wa Alizeti Singida, mnawaambia neno gani na neno la kuwatia moyo kuelekea mchezo huu?
Kikubwa mashabiki wetu kwa pamoja wote sisi tunaomba waendelee kutusupport. Sisi kama wachezaji jukumu letu ni kuwapa furaha, na sisi tunatambua hizi mechi kwa sasa hivi kila mchezo kwetu sisi ni muhimu na kila point tunazihitaji. Kikubwa dua zao, support yao, sisi tutapambana kwa nafasi yetu kuhakikisha tunawapa furaha.
Asante sana, natakia maandalizi.